Ebana, this time around mtifuano bado ni mkubwa kati ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW, kijana ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 akiwa anatifuana na kijana Mbwana Yusuf Kirungi, wengi tukimfahamu kama Mbosso Khan, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 3 ya Oktoba ya mwaka 1991, na mtifuano huo unatokana na the way ambavyo wameachia albums katika siku ambazo zinafuatana, kutokana kwamba Mbosso aliachia mini album, wangi tunapenda kuziita EP au wengine tunapenda kuziita extended playlist, aliachia siku ya tarehe 27 ya Oktoba ya mwaka 2022, lakini mnyama mkali Harmonize aliachia album yake ambayo inafahamika kama Made for Us kwa tarehe 28 ya Oktoba ya mwaka 2022. Pia ni moja kati ya album ambazo zinazidi kuchuana na kutifuana na kati ya mtu mzima Mbosso pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na mtu mzima Mbosso Khan ambaye ni moja kati ya kijana ambaye yuko signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa mtifuano huo unakuja vipi? Moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kuishusha album ya mtu mzima Mbosso Khan na baadhi ya nyimbo kuondolewa kwenye digital platform tofauti tofauti za kuweza kuuza muziki ni pamoja na kuweza kukopi wimbo wa mtu mzima Hamed Orolade, wengi tukimfahamu kama Asake, moja kati ya vijana ambaye alizaliwa siku ya tarehe 13 ya Januari ya mwaka 1995 kule Nigeria, na ni moja kati ya kijana ambaye yuko signed chini ya lebo ya YBNL, Nation and Empire Distribution, ambayo ni kampuni ya mtu mzima Olamide, ndiye mtu ambaye anasimamia mziki wa mtu mzima Asake. Sasa wameweza kukopi ngoma yake na kuweza kuweka baadhi ya vionjo, almost especially verse ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga, na kuiweka kwenye wimbo ya Utaniua ya mtu mzima Mbosso featuring Diamond Platnumz ambayo inapatikana katika EP au extended playlist ya mtu mzima Khan. Sasa waandishi tofauti tofauti kutoka nchini Nigeria tayari wameshaandika baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba Diamond Platnumz amezingua kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kukopi kionjo au kuweza kukopi styles za kuweza kuimba kutoka kwa mtu mzima Asake. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza tu na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kumbuka show jiunga na sisi na yale ma infotainment yote makala ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I think you already know what it is. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukileta zile infotainment zote kali. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section, tutakometisha like nobody's business. Na najua unyama ni mwingi this time around. Watu wengi wamekuwa mnatusupport na mnaonesha love la kutosha kutokea kwetu. Na sisi tumekuwa tunajifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kila kitu ambacho umekuwa na deserve kuweza kukipata kutoka kwetu, as I told you before. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba skendo ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuiba au kuweza kukopi baadhi ya vionjo kutoka kwa wasanii wa Nigeria ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuishusha kwa namna moja ama nyingine ngoma hii, album hii au extended playlist hii, au wengi tunapenda kuziita mini album, kwa maana zinakuwa ni album ndogo ambazo zinakuwa zina mkusanyiko wa nyimbo kadhaa chache na zimekuwa zinahakikisha kwamba msanii anaweza kuachia package ya nyimbo hizo na kila kitu kikaweza kwenda viral au kinazidi kwenda as planned to be. Sasa ni vitu ambavyo vinazidi ku make headline this time around katika mitandao ya kijamii, na nategemea kunavyo vitu vingi sasa ambavyo utaweza kuniwekea kwenye comment section hapo chini. Utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, na nipende kutoa shout kwa net kutoka pande tofauti tofauti kwa ule unyama ambao umekuwa mkiuonesha. As I told you before, mmekuwa mnatufanya sisi tukifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukipata. Bana, vitu ni vingi na muda ni mchache, lakini kikubwa ni kwamba waandishi tofauti tofauti, moja kati ya mwandishi mmoja kutokea nchini Nigeria ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz amekuwa akizingua, lakini wasanii kutoka Nigeria wamekuwa wanaogopa kuweza kumwattack kwa sababu wanajua wakishamwattack tayari wataweza kupoteza soko la East Africa na wataweza kupoteza wale mashabiki ambao wamekuwa nao huku East Africa, kutokana kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mashabiki wengi huku East Africa. Lakini kingine ambacho amekiongezea, amesema Diamond Platnumz kama anaupenda utamaduni wa Nigeria, inabidi afunge safari aje Nigeria, akutane na waandishi wa nyimbo zenye maadhi ya Kinigeria, akutane na maproducers wenye sounds zinazo originate huku Nigeria, aweze kumtengenezea kazi alafu aweze kuziinclude kwenye mziki wake, lakini si tu kukopi baadhi ya vitu, baadhi ya nyimbo, baadhi ya ngoma kwenye mstari au kwenye mwenendo ambao pengine mwandishi ameuona kwamba haufai kwa namna moya ama nyingine. Kwa hiyo let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako ya kudropisha kwa comment section. Utakuwa moja kati ya ambao mmetisha like nobody's business. Na imekuwa si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuonekana kukopi vionjo, kukopi series, kukopi vitu tofauti tofauti, most especially kwenye music videos au kwenye production ya music na sehemu tofauti tofauti. Imekuwa ni mara kibao tu amekuwa akifanya hivyo, na ni kitu ambacho kimekuwa kinamfanya yeye azidi pengine kuwa anakosolewa na baadhi ya wachambuzi na waandishi wa masuala ya kimuziki. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, naomba soko niweke comment yako kwa comment section. Utakuwa ni moyo kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Watu wengi mmekuwa mkitusupport kwa namna moja ama nyingine, na mmekuwa mkihakikisha zile stories zetu, unyama wote mkali ambao tumekuwa tukiufanya unazidi kwenda mbali na kuzidi kutengeneza headline tofauti tofauti. Well, you got to know, nategemea kwamba maoni yako yakidropika kwenye comment section utakuwa mwakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, kunavyo vitu vingi ambavyo najua unastahili kuweza kuvipata. Sasa vitu hivyo naomba uweze kunidropishia kwa comment section yako. Nashukuru sana watu wote ambao wamekuwa mkituonyesha upendo wa kutosha, mmekuwa mkihakikisha kwamba sisi tunapata ile support ya kutosha kutoka kwa wale watu ambao tumekuwa tukiwa supply kazi za kimuziki. Well, got to know, got no more to say, but I can say that thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section tukomentisha kinoma noma. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.